Kwa jina la Yesu, ona kwa jina la Yesu, ona kwa jina la Yesu. Ndiyo, ni Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Love.
Ni Bwana, ni Bwana ametenda.
Umebaki na uzuri wako vile vile.
We vipi? Sijisikii vizuri, nahisi kichwa kinaniuma. Pole.
Shangazi, nimekuelewa sana na ninakuahidi hey, nitakuwa mtu mpya katika maisha mapya. Hey.
Utanifurahisha sana.
Ndiyo.
Na mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega katika maisha yako mapya.
Wow. Shangazi, nikuulize swali. Hivi ulijuaje kama sisi tuna matatizo afu ukaja wakati sahihi?
Niliposikia kuipata ile taarifa kama umepatwa na matatizo,
Ndio.
kiukweli moyo wangu ulikosa amani kabisa. Steve mwanangu, kuna wakati mwingine unapoitwa huwa unakuja kwa wakati. Kumbuka kaka yako ana matatizo na ulitakiwa uende wewe pamoja na dada yako, lakini dada yako ameshatangulia kutokana na kuchelewa kwako. Sasa basi, hivi ninavyoongea hapa, ujiandae ili uweze kwenda na wewe kule ufike.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, lakini jambo lenyewe ni dharura, na kama unavyoona hivi shangazi, mimi nina pikipiki ya watu ya kipande, kaka hana msaada wote na mimi. Ila shangazi, nimekuelewa, mimi nitaenda.
Steve, usilipe ubaya kwa ubaya. Hiki ni kipindi cha matatizo, acha tumsaidie tu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, kwenda nitaenda, lakini tambua shangazi, kaka hana msaada na sisi.
Hana msaada wote na mimi. Yaani kama hela anazo lakini hana chochote. Yaani katika familia yetu sisi hana msaada kaka. Sawa, mimi nitaenda. Acha nijiandae.
Haya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hawa watoto watakuwa na matatizo gani? Bila shaka kutakuwa kuna tatizo limewakuta. Maana kila nikipiga simu namba zao zote hazipatikani. Hebu ngoja nijiandae niende huko huko kwa Pablo. Samahani mwanangu, wewe ni mwenyeji hapa?
Mimi ni mwenyeji wa hapa.
Nilikuwa namtafuta mwanangu anaitwa Pablo, lakini nimezunguka, yani kama sijui nimepotea maeneo haya.
Ah, Pablo.
Eh,
Ah, yule anaishi hapo.
mbona hakuna nyumba hapa?
Kwake ni hapo mama, anaishi hapo na familia yake yote.
Mi sioni nyumba, hili ni shamba
Unaona shamba? Uko sawa mama kweli? Hiyo ni nyumba unasema shamba? Au nini ndo anganyia wa mtaa huu? Usinisumbue mimi bwana.
mwanangu. Haya makubwa. Mimi hapa nyumba siioni. Yule binti anasema eti hii ni nyumba. Jamani, haya kwa kweli ni makubwa. Haki ya Mungu jamani, mbona hivi? Hapa ndipo anapoishi mwanangu, lakini kila ninapofika hapa nyumba siioni. Ninayemuuliza anayepita anasema nyumba yeye anaiona, ananionyesha nyumba ni hiyo hapo, lakini mimi naona shamba tu. Sasa sijui we mwenzangu unavyoona.
Mama, kuna kitu kizito sana kiko kwenye mji wa mwanao. Ni jambo kubwa mno ambalo limetendeka kwenye mji wa mwanao. Kuna madhabahu zimefanyika ambazo ziko kwenye mji huu. Makafara yaliyotendeka yamefunga macho yako usione. Leo Mungu atafanya jambo kubwa mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Utamtukuza Mungu. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Leo utayaona yasiyoonekana, yale ya sirini. Kuwa na imani, utaona kwenye mji huu leo. Si unaona mahindi? Si unaona kuna mahindi yamepandwa na mbaazi? Kuna nyumba iko hapa imefichwa. Leo Mungu atafanya. Tutaomba hapa, tutaomba hapa, Mungu atafanya. Kinachohitajika kwako ni imani.
Amen.
Kinachohitajika hapa ni imani. Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Tunatarajia kuona mji huu unafunguliwa, tunatarajia kuona mji huu unakombolewa, na leo Mungu ataukomboa mji huu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa sababu ya muda huu, sante kwa sababu ya mama huyu ambaye ana imani, ameona kwako kuna kitu kitatendeka. E Bwana, uliwavusha Israeli bahari ya Shamu, mvushe na huyu mama katika bahari hii ya mateso ya yeye na mwanaye. Anachokiona yeye anaona ni kawaida, lakini kuna jambo Mungu ambalo umenionyesha na leo utalitenda muda huu na masaa haya. Ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila nguvu za giza, ninavunja kila roho za kuzimu.
Amen.
E Bwana, simama leo, simama leo, simama leo, simama leo, simama leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina zile madhabahu, nguvu za giza zote tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, roho za giza.
Amen. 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 Amen.
Usiogope, usiogope. Imani yako imekusaidia, imani yako imekuponya. Tunaingia ndani kwenda kuvunja roho za giza, tunaingia ndani. Usiogope, twende ndani.
Baada ya hapo haikuwa kazi rahisi mimi kufika hapa.
Sawa shangazi, kweli ukubwa ni dawa, na mimi nakuombea kwa Mungu akuzidishie maisha marefu.
Amina mwanangu.
Aisee, kweli ukubwa dawa.
Ndio mwanangu, ukubwa ni dawa.
Sawa sawa.
Afadhali nilidhani nitakukosa.
Hivi nyie familia mnanitafuta nini eh? Au mnataka kuniridhisha huo uchawi wenu?
Tafadhali Makibwana, mimi sija hapa kugombana na wewe wala kubishana na wewe. Najua umebeba hiyo ndoo unaelekea bombani. Sasa naomba unisikilize, usiende kuchota maji.
Kumbe unajua kwamba naenda bombani. Hivi wewe mpumbavu eh? Yaani mimi nyumbani sina hata tone la maji, alafu nikusikilize wewe. Hivi inakujia akilini?
Naomba uyakumbuke haya maneno yangu na unisikilize kwa umakini. Usiende bombani kuchota maji. Uwe na mchana mwema.
Hivi wewe mpumbavu eh? Yaani mimi sina hata tone, dada usiende bombani, alafu niishije? Lakini wakati mwingine maneno yake kama yana maana hivi kidogo. Sasa cha msingi hapa niende kwa Halima nikamtake ushauri kabla sijaenda kwa kisimani.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.